Vya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuendeleza uchimbaji mdogo wa madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilitenga maeneo mapya 6 kwa ajili ya wachimbaji wadogo nchini na utaratibu wa ushirikiano kati ya serikali na kampuni kubwa za utafutaji wa uchimbaji wa madini ambazo zilikubali kuachia maeneo hayo. Maeneo hayo yana jumla ya hekta 22,970 na yapo Buzwagi, Kahama, Iborogero, Igunga, Kanamiuba, Shinyanga na Mumba, Selemi na Ukene, Nzega. Katika maeneo hayo takriban leseni 2297 zilipatikana ambazo zilitolewa kwa wachimbaji wadogo. Hadi sasa jumla ya maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo ni 31. Aidha, mitambo miwili ya kuchoronga miamba imenunuliwa na kwa ajili ya kuwezesha utambuzi wa mashapo katika maeneo ya wachimbaji wadogo. Shughuli hizi ni katika kutekeleza ibara ya 56 D ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2010 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2015-16 wizara itatenga maeneo yasiyopungua 5 kwa ajili ya uchimbaji wadogo baada ya kufanyiwa utafiti wa jiolojia ili kubaini mashapo yanayoweza kuchimbwa kwa faida na wachimbaji wadogo. Wizara itaendeleza huduma za ugani na utoaji wa mafunzo ya nadharia na vitendo kwa wachimbaji wadogo na viongozi wa wilaya wapatao 1000 na kusambaza nakala 4000 za mwongozo elekezi kwa wachimbaji wadogo. Aidha, wizara kwa kushirikiana na kampuni za AngloGold Ashanti na Acacia zitaanzisha migodi ya mfano na mafunzo kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu katika wilaya za Geita na Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya tathmini ya utekelezaji wa mpango wa utoaji wa mikopo kwa wachimbaji wadogo. Tathmini hiyo imeonyesha kuwa wachimbaji wadogo walio wengi wameshindwa kukidhi masharti ya kupata mikopo hiyo. Kutokana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini imeendeleza utaratibu mpya wa utoaji wa ruzuku kwa wachimbaji wadogo kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya uchimbaji. Katika mwaka 2015-16 wizara itaendelea kuwawezesha wachimbaji wadogo kwa kutoa ruzuku, ambapo serikali imetenga shilingi bilioni 3 na Benki ya Dunia imekubali kutoa dola za Marekani milioni 3 kupitia mradi wa usimamizi endelevu wa rasilimali za madini, yani SMRP. Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji utoaji na usimamizi wa leseni za madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kuboresha mfumo wa utoaji leseni kwa kuanzisha huduma za kupokea maombi ya leseni kwa njia ya mtandao itakayozinduliwa rasmi tarehe 8 Juni 2015. Mfumo huo unawezesha wateja kutuma maombi na kufanya malipo kwa njia ya mtandao. Kufikia mwezi Mei mwaka 2015, jumla ya leseni 1514 kati ya leseni 4200 zimesajiliwa kwa mfumo huo. Hata hivyo, pamoja na malengo mazuri ya uanzishwaji wa mfumo huo, kumekuwepo na mwitikio mdogo wa wateja kujisajili, ambapo hadi sasa wamiliki wa leseni 140 kati ya 400 wamesajiliwa. Natoa wito kwa wamiliki wote wa leseni za madini kujisajili kwa njia ya mtandao ili kurahisisha utoaji wa huduma. Pamoja na kuboresha mfumo huo wa utoaji wa leseni, wizara imekamilisha ujenzi wa jengo la kituo maalum cha hifadhi takwimu mjini Morogoro kwa mwaka 2015-16. Wizara inakamilisha ufungaji wa mitambo katika kituo hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani ya madini. Katika mwaka 2014-15 wizara imekamilisha ukarabati wa kituo cha jimolojia, yani Gemological Center cha Arusha, ambacho kilizinduliwa rasmi mwezi Aprili mwaka 2015 kupitia mfuko wa kuwawezesha na kuwajengea uwezo wa wanawake wa Kitanzania ulioanzishwa jijini Arusha. Kituo kimetoa mafunzo ya ukataji na usanifu wa madini ya vito kwa vitendo kwa wanawake 15. Mfumo huo ulianzishwa mwaka 2012 kwa ushirikiano kati ya wizara na Tanzania Mineral Dealers Association TAMIDA na usimamizi wa kamati ya maonesho ya kimataifa ya vito ya Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuvutia uwekezaji katika sekta ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara pia iliratibu maonesho ya vito na usonara yaliyofanyika mwezi Novemba 2014 jijini Arusha, ambapo washiriki 465 kutoka nchi 29 walihudhuria. Katika maonesho hayo ya madini yenye thamani ya shilingi bilioni 3.4 yaliuzwa na kuiwezesha serikali kukusanya mrahaba wa shilingi milioni 113.8. Maonesho mengine yalifanyika mwezi Aprili 2015 ambapo washiriki 960 walihudhuria kutoka nchi 30. Katika maonesho hayo ya madini yenye thamani Ya shilingi bilioni 7.2 yaliuzwa na kuiwezesha serikali kukusanya mrahaba wa shilingi milioni 279.8.